Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Ricardo Momo bwana kuwa amedai kwamba hajatoa talaka kwa Malaika. Licha ya Malaika tunaona vurugu zake ambazo anazifanya kila leo, lakini Ricardo Momo anasema hajampa talaka Malaika, na ndoa yake hii ambayo kaoa mpya ni ndoa yake ya pili.
Kwa hiyo ni mke wangapi?
Hii kitaalamu sema ni ndoa ya pili.
Mhm.
Kwenye kuwa mimi ni ndoa yangu ya pili nimeoa.
Ni mke wa ngapi? Kwa sababu tunafahamu ulikuwa na mke Bi Mariam.
Yaani maana yake ndio mke wa pili kitaalamu, maana ni ndoa yangu ya pili.
Ah, ni kwa mke mdogo.
Na toka mwanzo.
Yaani unajua unapooa, hiyo umeacha ama ukuacha.
Mm.
Mm.
Lazima unapooa unahesabika ni ndoa yako ya ngapi. Kwa mfano kwenye cheti pale.
Mhm.
Mm.
Kwenye cheti pale unaulizwa cha ndoa.
Mhm.
Ni ndoa yako ya ngapi?
Mhm.
Shaba mzuri eh?
Mm.
Kama ya kwanza unaandika ya kwanza, ya pili unaandika ya pili.
Yep.
Kwa hiyo hii ni ndoa ya pili, lakini kwa maana ya kwamba ndoa yako ya mwanzo bado ipo au hali yake iko vipi?
Ndio mwanzo sikuwa na mitihani na mpaka nyinyi mlifahamu, mliona kabisa na nilitangaza mimi kwenye maredio.
Mhm. Mhm. Ndio.
Shaba mzuri.
Ndio.
Kwa maana yake hii ni ndoa yangu ya pili, kwa maana kwamba ile ya mwanzo ilikuwa na mtihani.
Ambao ndo rasmi.
Ya kwanza maana yake ni kwamba, yani maana yetu ni kwamba ya kwanza umeshatoa talaka au bado ndoa ipo na hii imekuwa ni ndoa yako ya pili, au ndoa yako ya kwanza bado ipo na huyu ni mke wako wa pili?
Ile ipo.
Bado ipo, hujatoa talaka.
Kwa maana hujatoa talaka.
So baada ya kuwa amesema hivyo, kiukweli maoni ya watu ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema hivi, mnaomlaumu Ricardo Momo, mnamjua Malaika nyie? Jina tu Malaika. Haya, wakazi wa Chanika na maeneo ya karibu, moja mpendezesha nyumba zenu. Okay. Sasa kwamba hata mimi naondoka kila muda, kwamba hata mimi naondoka kila muda, unalambalamba midomo tu kama Suzi Bale. Yakaja akasema kwamba mke mpya ajipange. Kwa maneno haya ya mwanaume inaonyesha dhahiri kabisa bado anampenda sana Malaika. Yakaja akasema kwamba ina maana bado anamtaka yule. Yakaja akasema ila wanaume, kwa sababu kwamba wanaume wa hivi hawajielewagi, kwa sababu kwamba huyu bado anampenda sana Malaika, si aseme tu mzee kuwa huru, kwa sababu kwamba kauli kama hizi utaolewa na wale ambao hawakubariki uhalisia wa mambo. Okay, huyu hapa alikuwa anamaanisha kauli kama hizi hutolewa na wale ambao hawakubariki uhalisia wa mambo. Huyu Momo angepoteza tu, anajua mke akishakuwa amekata kamba, wewe kikubwa kumwacha tu aende au afanye mambo yake. Anasema lakini kutwa mdomoni, wanaume hatuko hivyo aisee. Okay. Yakaja akasema kwamba sasa kwa nini unamng'ang'ania aisee kama yeye hakutaki? Yakaja akasema mzigo ule aisee, unatoaje talaka kizembe? Yakasema kwamba kwa hiyo nyie mnao chokonoa mtu hadi awaambie kuwa anamega kisela kwa Malaika ama, anasema kwamba msichokielewa hapo ni kitu gani? Yakaja akasema kwamba na wewe naye unatuaibisha sana isee. Mwanamke wa vile wa nini sema mambo kama hayo, mambo kama haya ndo yanafanyaga watu wanarudiana. Au yakaja akasema pia kwamba maskini mwamba kaoa ila bado mapenzi ya Malaika anayakumbuka. Kazi kweli kweli. Nimecheka sana isee alipogongwa swali, umetoa taraka? Akajibu kwa sauti ya chini, ipo. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna mtu anaolewa na mtu kama huyu. Anasema kweli wanawake tuna ukame wa ndoa. Kwa sababu kwamba unaogopa kutoa talaka kwa sababu mtagawana mashamba yale ya Dr. Mwaka, kwamba yale yale ya Dr. Mwaka. Anasema kwamba ndoa ina mitihani mikubwa kweli kweli. Kwa sababu kwamba demu yuko sokoni bado mkeo. Anasema kwamba anasema huyu kapigwa kurujuani na magoma. Pia akaja akasema hilo huyu kaka bwana anajitahidi kwenye dini mashallah. Akina Aunty Juma wameumbukaje hapo jamani? Okay. Kwa sababu kwamba hivi wanaolambaga midomo ya nini? Wanalambaga midomo ya nini? Na hii iko sana kwa wanaume wa Dar es Salaam, ndo wanaongoza. Hawawezi kabisa kuongea bila kulamba midomo. Sijawahi ona Master J analamba lipsi wala AY wala Jomakin, ila hawa wengine Huyu akaja akasema kwamba anasema kalio linamchanganya, kalio linamchanganya bado hujasema, yani hapo bado. Huyu akaja akasema kwamba hata ningelikuwa ni mimi aisee, nisingeacha aisee. Huyu akaja akasema kwamba unampenda sana Malaika Ricardo Momo na sio dhambi kaka, naelewa unavyojisikia. Huyu akaja akasema Ricardo Momo hapo kwa Malaika una sita sita kujibu, hatukuelewi mkuu. Yakaja akasema we kuweza kwa sababu kwamba wanaume hao. Yakaja akasema kwamba anampenda sana mwanamke ndo haeleweki. Kwamba anampenda sana yule mwanamke, sema yule mwanamke ndo haeleweki. Yakasema kwamba huyu kaka mwehu kweli kweli, kwa mke gani yule Malaika? Yakaja akasema kwa mke gani? Ka unauliza kweli ama? Yakaja akasema unayajua mapenzi wewe. Yakasema kwamba nikimwangalia huyu kaka na maisha fulani yenye kwamba nikimwangalia huyu kaka ana maisha fulani yenye unidhamu ndani yake. Propushani haziwezi, ni basi tu. Yakaja akasema kabisa walai, very very humble. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo mke wa kwanza wana faidi wenzie. Yakaja akasema yani we acha tu jamani, kwa sababu kwamba sasa kwa nini asimpe talaka yake? Anasema kwamba si ndo hapo sasa. Bado anampenda labda, kwa sababu kwamba maskini bibi harusi wanaume wengine bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mwakitama ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba huyu bado anampenda sana Malaika, hawezi kumwacha. Vijana wa siku hizi bwana, mnasikitisha sana. Unategemea au unatengana na mwanamke na wewe unaona unaoa mwanamke mwingine, lakini kutoa talaka unashindwa. Unatafuta nini? Mbaya zaidi mwanamke anakwambia amesha move on, ana mpenzi wake. Hamuoni kinyaa. Unaulizwa unarambalamba midomo, umekiroga. Nilikuwa kwamba amekiroga, nilikuwa na kuona wa maana sana. Anasema kuanzia leo nimekudharau kabisa.